Mwanzo 3 kuanzia mstari wa 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilofanya?
Ndio.
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Nyoka amenidanganya nikala.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Ndio. Kuliko wanyama wote Ndio. Aha.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Tumbo utakwenda Endelea.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Kati yako na huyu mwanamke, sio mwanaume. Hebu sema kati ya nyoka na mwanamke.
Between a serpent and a woman.
Tunaposema nyoka, kuna uzao wa nyoka duniani.
When you say a serpent,
Tunaposema nyoka, hutamuona nyoka amekuja.
when you say serpent, you don't see a serpent coming.
Na tunaposema Mungu, hutamuona Mungu amekuja.
When you say God, you don't see God coming.
Utamuona mtumishi wa Mungu.
You will see the servant of God.
Amen.
Umekuja hapa, hujaja kwa Mwamposa,
You have come here. You've not come to
Yes.
umekuja kwa Mungu, lakini hutamuona Mungu,
Mwamposa. You have come to God, but you not see God.
Yes.
utamuona aliyepakwa mafuta na Mungu.
You will see the one who is anointed by God.
Na shetani naye ana watu amewapa mafuta yake mabaya,
And the devil as well has a people that has given bad anointing.
ana watu amewapa.
There are people, they want to be anointed.
Neno kupakwa mafuta maana yake kupewa roho, kupewa nguvu.
It means to be given a spirit, to be given power.
Na watu wa giza, shetani utamuona, utaona watu waliopewa roho za giza
And the people of darkness, the devil will never see himself. People who are given darkness spirit,
Yes.
ambao wanaamua kwamba huyu ana mimba hataki azae, afe na mtoto wake.
that they decide that this one, they are pregnant, they don't want them to have kids. They might die later.
Wanaamua tu kwamba huyu ana mimba hataki akizaa, tunataka yule mtoto anayezaliwa tuwe tumeshachukua nyota yake, au azaliwe akiwa yuko hivi.
They just decide that this one is pregnant. We don't want to see him. Want when the child is being born, we take the star. Or when they born like that, they decide.
Wanaamua mtoto ni wako.
The woman,
Wengine wanakuja kabisa wanabeba mtoto.
they come, they take her.
Simesikia shuhuda zingine hapa?
Haven't you heard the testimonies here?
Sema amen.
Say amen.
Lakini nataka kusema watachezea wengine, lakini kwako hawataweza.
But what I want to say, they will pray with others, but to you they will never be able.
Wakati umefika, wachawi wanaoiba watoto tunawaharibu katika jina la Yesu.
The time has come. The witchcraft who steal the children will destroy
Amen.
Wakati umefika, watu wachawi wanaoharibu uzao tunawaharibu wao katika jina la Yesu.
them in the name of the time has come. Destroy them in the name of Jesus.
Wakati umefika, hawatagusa kuiba watoto tena.
Time has come. They will never touch or steal the children anymore.
Watu wakimbilie kwa Bwana.
Let people run to God.
Nasema watu wakimbilie kwa Bwana.
Let people run to God.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya. Unakuta mtu anaamua tu kwamba huyu akienda leba
You find someone decides that this one, if they go to labor,
asirudi.
let them not come back.
Anaamua kama nani.
They just decide as who.
Sasa kwa jina la Yesu, ndio maana Mungu ameita watumishi wake kwamba kila walilolipanga na kila waliloliandika juu yako, kwa mamlaka niliyopewa ninalifuta kwa jina la Yesu.
Now in the name of Jesus, that's why God has called the servant. That whatever they are planning, whatever they have written upon you, by the authority that I was given, I erase it in the name of Jesus.
Ninalifuta katika jina la Yesu.
I erase it in the name of Jesus.
Waliloandika chini nalifuta, waliloandika angani nalifuta, walilokuandikia kwenye maji nalifuta, waliloandika popote nalifuta, walioandika kwenye moto nalifuta.
Whatever they wrote down, whatever they wrote it on air, whatever they wrote on water, I erase it. Whatever they wrote anywhere, I erase it. Whatever they wrote in the fire, I erase it.
Watu wanaamua tu kwamba huyu mpaka kufa kwake hatakuwa na mtoto.
Just decide this one. Until they die, they're not going to have children.
Na mpo hapa mmetamkiwa.
And someone has spoken.
Leo nakutamkia, kuanzia leo utazaa unavyotaka,
Today I speak to you. That from today you give birth as much as you want.
utazaa watoto unaotaka.
You get children whatever you want.
Sema ndio.
Say yes.
Woo! Sema ya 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 ya. God is good.
Mungu ni mwema.
All the time.
God is good.
Mungu ni mwema.
All the time.